Karibu Tuzo Online.
Mambo vipi ndugu yangu?
Kama kawaida, kipenga kwanza, kipenga.
Kama kawaida. Kipenga kwanza kilichowafanya watoto wa muda wamekimbia mji. Ligi Kuu Tanzania Bara 2023-24 Yanga bingwa. Bwana, tunatamba sisi tu katika Tanzania hii.
Nasikia mmebebwa. Nasikia mmebebwa.
Tumebebwa wapi? Tumebebwa wapi? Watueleze tumebebwa wapi? Sharti na vigezo kuzingatiwa. Tumebebwa wapi?
Anasema Rose Muhando, Rose Muhando, Rose Muhando.
Kwenye nini? Watutajie mechi gani? Ngoja, tumebebwa kubeba kombe la Golden Leaf, tumebebwa labda ipi?
Wanalalamika. Hilo hilo. La Golden
Tumebebwaje? Na ngoja mechi gani watutajie tumebebwa mechi gani? Watutajie moja.
Wanasema kuna mipango mipango.
Ipi? Watutajie mechi moja wapo.
Sasa nasikia wanalalamika.
Ipi? Watoto wa mdi mpaka sasa hivi wana malaria kichwani, wala wafungwe kamba za katani wakichekiwa akili. Fuse kama tano kichwani zishalegea. Watu taje, ngoja kwanza. Wakisema kwamba tulimdufua mtu goli 5, hizo mechi kwa sababu nani migoli ilikuwa ni mingi. Watoto wa Mudi na watu wagonga 5 kwa hapa kujitetea watoto wa Mudi hamna. Kwa watu taje mechi gani tumebebwa? Hapo tunaanzia hapo.
Ndio mtembeze kombe la helikopta.
Nimekwambia hivi, timu kubwa barani Afrika tena na Ulaya nzima ni Yanga, kwa sababu unavyozungumzia kombe la Golden Leaf haliwezi kupanda kwenye mafuso kama watoto wa Mudi shehe. Yanga ni brand kubwa, Yanga ni kubwa, na ndio maana sasa tulitoka kwenye gari ya yani tunachana na ile gari ya gari la Golden Leaf ilikuwa na lotion mbili. Sasa hivi tumeamua kuleta helicopter tena chopa ya kijeshi. Wewe mdhamini kombe kwanza, wewe hivi ndugu yangu, kombe hili mpaka sasa hivi mtoto wa Mudi, wewe unajua kisa cha mtoto wa Mudi kuhama Dar es Salaam, unajua?
Kwa sababu mechi zinachezwa muda mmoja.
Ngoja.
Alienda Jenerali Isamuhyo akabadilisha
Nimesema mtoto wa Mudi kahama aibu aloipata Tanzania, na Tanzania hii imesema mzurulaji hata serikalini imo, mzurulaji yoyote katika Tanzania hatakiwi kuishi. Na ndio maana watoto wa Mudi hawa kuona wao ni wazurulaji wamebaki na kaptula tu, ndio wameamua kwenda Arusha. Alafu niwaambia watoto wa Mudi, kwenda Arusha hawajatukimbia baba, basi kwenda Arusha ni masaa 6, masaa 8, masaa 9. Ila ndege, chopa, ndege dakika 30 tu kwa Arusha.
mnawafuata.
Huko huko.
Arusha.
Mdhamini mkuu NBC mwenye kombe la Golden Leaf baba anasema lazima tuwape ndege tuwafuate watoto wa Mudi huko huko Arusha. Kwa hiyo kombe hili kwa sababu wanaona aibu wamekimbia mji, sio kuhama mji, akimbie mpaka nchi kabisa.
Mbona haikuwa kwenye ratiba kwenda Arusha?
Nimekwambia ratiba tumeona jana, mimi mwenyewe nipo zangu Dodoma kule, nakuta kimekuja kipaseli wenyewe naita sijui kipanseli, wakamwambia watoto wa Mudi wakimbia mji wa hamia Arusha. Nikajiuliza watoto wa Mudi hawa kulikoni? Nakuja kuangalia mabingwa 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 Yanga. So alisema ishi mpaka ishi. Mara 30. So alisema ishi mpaka ishi. Baba mara ngapi? Sasa watoto wa Mudi nasikia amechukua kombe mara 10. Mimi nimebeba mara 30.
Mara 22 bwana.
Mara 22 toke wapi? Kombe lile ambalo lilikuwa lina hata offside, kombe lina hata kipenga kama hiki. Hamna, watu wanajibutulia.
Na kombe la muungano wanao wako benki.
Muunganiko ni makombe lipi?
La muungano
Kombe lijulikana hata na mjumbe wa nyumba 10 lile. Tunazungumzia kombe. Sasa sikilize.
lina hela.
Ngoja ngoja, hela itoke wapi? Hela iko. Nimekwambia kombe lile la muunganiko. Jamaa tumeona wametoka posta pale. Wametembea kwa miguu mpaka makao makuu kwao pale nani Msimbazi, lakini Yanga anakuja kukabidhiwa kesho hapa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, akiambatana na makamu wa Rais Philip Mpango na waziri.
Yule mwananchi mwenzenu yule.
Sasa unafikiri wewe anaitwa rais, makamu wa rais ashangilie wanyama? Wanyama wanazingatiwa, wanasimamiwa na waziri wa wanyama. Huyu ni rais, ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango. Lazima awepo hapa. Hawezi kwenda kwa wanyama. Mama Samia Suluhu Hassan hata anapokuwa kwenye mikutano uwaga anasema wananchi hamjambo. Uongo? Uongo? Makamu nani yule waziri mkuu anasema naye mwenyewe anataka kuja kulishuhudia kombe ambalo litatengenezwa na helikopta mnyama.
Mnyama yule lakini.
Naye mwenyewe anapenda la. Mimi msimu ujao msimu kashangaa Kassim Majaliwa kawa Yanga. Kwani hapendi vitu vizuri kaka? Kwani hapendi vitu vizuri?
Tupe ratiba ya chopa.
Sasa kwa taarifa niliyoipata kutoka kwa rais wa heke wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea, jeshi la mtu mmoja. Jana nimeongea na mkuu wa majeshi wa nchi ya Tanzania. Anasema kutokana na kombe la Golden Leaf kuwa na thamani kubwa, anasema kama sigara tu inasindikizwaga na defender za polisi, sasa kombe la Golden Leaf linatoka benki, watoto wa Mudi kwa sababu wanataka kuliiba, mkuu wa majeshi katoa ulinzi.
Anataka uibe.
Watoto wa Mudi, kwani kisa cha kimbilia Arusha, habari niliyoipata kutoka kundi langu la Wanyaru Gangster Group, watoto wa Mudi watakuliba kombe kule benki wakakurupushwa, ndio mtu wa siku akakimbilia Arusha kule. Sasa kutokana na kombe kuwa na thamani kubwa, jeshi la Tanzania la wananchi JWTZ, wale ni mkuu wa majeshi amesema anatoa chopa 4 kulinda kombe.
Chopa mbili zitakuwa kwenye anga ya kitaifa, chopa mbili zitakuwa anga ya kimataifa, kuangalia masafa mbali kwamba maadui watoto wa Mudi wapo upande gani. Mkuu wa majeshi ana chopa 4 na vifaru 4. Kombe lina thamani kubwa. Mkuu wa majeshi huyo. Mkuu wa polisi usalama na raia anasema watoto wa Mudi kwa sababu simu zenyewe wanazotumia za kiswaswadu. Yanga tuna mitambo ya kufa mtu huku. Anasema kesho kutokana na ulinzi ambao anataka kuwa wa kibabe, anasema wao watatoa chopa 2 za polisi. Hiyo unaelewana? Mkuu wa majeshi katoa chopa za kijeshi 4 pamoja na vifaru 7, alafu polisi wametoa helikopta 2 na askari kama wote. Watoto wa Mudi kesho tupishe kwanza. Na kwa taarifa niliyoipata mpaka sasa hivi wanasema anga ya kesho itabidi wale wanaotoka nje za nje wakae huko huko kwanza, na wanaotaka kutoka kwenda nje wanasema anga kesho itatawaliwa na nimekwambia hivi, sio da, kesho tunazunguka Afrika Mashariki na Kati, na ndio maana tukaamua kuchukua chopa.
Hapa mtaipeleka hapa baada. Maeneo gani mtazunguka?
Sio tukuchukua kwanza, wao wenyewe wametupa ndege kabisa kwamba kesho anga hii Afrika Mashariki mpaka kwenye ulinzi ule wa Interpol utatawaliwa na ndege za kijeshi na pamoja na za polisi na raia. Ndio maana nimekwambia mwananchi yoyote kesho ambaye nitamuona mtaani, huyo ni mtoto wa Mudi. Lakini ukiwa kama mwananchi, watu wote Benjamin Mkapa, kama Mama Samia Suluhu Hassan atakuwepo Benjamin nyumbani, mnasubiri kesho nyumbani tuache mifugo tu. Na Mama Samia jana nimemsikiliza anasema kesho Tanzania nzima hakuna kazi. Kazi maalum iko Benjamin Mkapa. Baba, ng'ombe 300 wameletwa, ng'ombe 300.
Nimesikia
Kesho tunadondosha ng'ombe 300 na wale wapenda ngamia, ngamia kama 10 wapo hapa, hata mbuzi.
mtawakaribisha.
Watoto wa Mudi. Tatizo watoto wa Mudi natamani kuwakaribisha, lakini wanataka kutuibia simu, wanataka kuiba kombe, na ndio maana wamekurupushwa.
Sasa hizi mara tatu mnalichukua jumla sasa.
Sasa hivi lile kombe si mara tatu, na hivyo kama kimpira ukipiga magoli matatu unaondoka na mpira wa kwako. Kwa sasa hili kombe ile la Golden Leaf si mara tatu mfululizo la kwetu moja kwa moja. Kwa atakayekuja huko mbele mbele huko atengenezewe lingine. Kama litakuwa la miamala watajua wao wenyewe. Lakini sasa sisi tunataka tuchukue kwanza mara 4 kwanza. Mfululizo tunataka tuchukue mara 4 tulipe kwa watoto wa Mudi. Baada ya hapo tunaanza tena na moja. Baba, nisipofikisha mara 10 mfululizo mimi sijui. Sasa watoto wa Mudi ninapowashangaa kitu hiki kimoja. Juzi amecheza na Geita hapa. Geita walitaka pesa milioni 200 ili mtoto wa Mudi apate goli nyingi na ushindi. Unaona bwana, mtoto wa Mudi akabania bania pesa, watoto wakamkaza kala kidude watoto wa Mudi. Watoto wa Mudi walipoona wana kwamba hali bin Zof, hali inakuwa mbaya. Aya, wakanunua Geita, wakawatumia pesa kwenye mpesa ndio wanapata goli 4 zile. Vinginevyo mtoto wa Mudi alikuwa anakufa. Hata Geita wenyewe wakati tunakwenda Dodoma tulikutana nao Morogoro Msamvu pale. Tukamwambia Geita mmeuza mechi, akamwambia si mijinga imetupa milioni 200, wameshindwa kuchukua kombe na tupa milioni 200. Hiyo pesa bora angeiweka, wangeenda kuwaleta wachezaji kama kina Aziz Ki huko. Lakini wajinga wametupa pesa. Kwa wacha tuze, wakapigilia kuku pale Morogoro.
Sasa anaenda kule wanamuinda.
Aende wapi watoto wa Mudi? Kama Jobe mwenyewe anamshindwa, Chama anamshindwa, Kibu Denis anamshindwa, nani yule Inonga anamshindwa, yule mwingine alotoa Saido anamshindwa, watamweza Aziz Ki?
Bosi kasema mpunga.
Mpunga utoke mpunga.
Ahmed Ally amesema bosi amefanya kufuru.
Hivi mtoto ngoja, hivi wameshindwa kwa Jobe. Jamani, Jobe wamemshindwa Jobe. Watamwezaje Aziz Ki? Huo mpunga unaomzungumzia yule Mudi yule mchakubanga chakubanga yule. Kwanza kabla hajasema kwamba tajiri wa nini kwanza, tajiri wa maneno.
Sema tajiri.
Unajua ngoja, kuna utajiri wa hela na kuna utajiri wa maneno. Yule ana utajiri wa maneno. Bwana Bunju kule aliaidigi uwanja mpaka leo zimejaa nyasi kule. Huyu Mudi huyu anasema kwamba katoa sijui pesa sijui mpunga, na nimemwona yule amepost jana.
Msemaji wa CAF.
Kafu iko kafu ya Lipumba, kafu ipi kwanza? Kombe la Golden Leaf ambalo anasema simamia chama kikubwa kafu. Tunalo sisi. Yule labda tuseme msemaji wa watoto wa Mudi, msemaji wa wagombea nafasi ya tatu, pitatu na pili. Mpaka sasa hivi mtoto wa Mudi tulivyomwambia anaitwa Tatu, alitaki jina la Tatu, anataka aitwe Pili. Unaona bana? Sasa je, Azam anasema jina lile la Pili limemnogea. Je, atakubali Azam kutoka Pili ili aitwe Tatu? Hapo sasa tunawachia hii vita ya wauzaji watupu. Na ndio maana mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi anaamua kununua mechi ili mradi awe Pili.